Tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, niko powered muda huu na Coca-Cola. Onje msimuko hatari wa Coca-Cola. Feel good, feel amazing, feel fresh na Coca-Cola. Kwenye ENEWZ leo, story ya kwanza inamuhusu rapper Chidi Benz back again kwenye headline kwenye ENEWZ. This time ana confirm kwamba amefanya kolabo na Outlaw mwenyewe 2Pac Shakur. It's crazy kwa sababu wengi wetu ambao tunafahamu ni kwamba 2Pac amefariki, ilikuwa ni Septemba tarehe 13 mwaka 1996, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutoka kwenye lile pambano la Mike Tyson. But anyway, palikuwa pana story nyingi hapa katikati kwamba 2Pac yuko Cuba, 2Pac is still alive, na kuna marapa hata Marekani pia nao washawahi kusema kwamba 2Pac yuko Cuba na issue zingine kama hizo. Well, Chidi Benz amegonga muhuri na kusema kwamba amefanya kolabo na 2Pac na kwamba 2Pac ana mpango wa kurudi kwenye game. So labda mpango wa kurudi kwenye game wa 2Pac unahusisha kolabo ya kwanza na rapper Chidi Benz kutoka Tanzania. At the same time, Chidi Benz anasema kwamba stori za yeye kutumia madawa ya kulevya na kukamatwa na madawa ya kulevya sio za kweli, watu wanamchafua tu. Tunaye Chidi Benz.
Spana bana, hizi spana unajua niko hapa kazini, hii gereji yetu mshikaji wangu au bwana. Huwa nafanya fanya kazi hapa kwa ndugu zangu ambao nimekuja nao nataka wanielekeze vitu vitatu ndio nakuja kushinda hapa. Sasa haya maspana nayo nilikuwa nimeshika kwa ajili ya rangi tu kutengeneza kwenye kamera. Sasa naona uneka una kama mchongo anataka maspana yake. Bana sikiliza mshikaji wangu. Hem, njoo chukua spana zako. Isiwe taabu. Maka anataka spana zake. Tafanyaje? Tafanyaje? Alafu uko unanioji nini kuhusu simu? Unasema kuna mna
Eh bwana, nani ulikuwa unaongea naye kwenye simu? Naona mazungumzo mengi kidogo.
Nilikuwa naongea na 2Pac.
Ulikuwa unaongea na nani?
2Pac.
Tupa
2Pac Omar Shakur.
wa Manzese wa Mabibo?
Ah, 2Pac ambaye unajua sio wa Manzese wala Mabibo. Manzese Mabibo matupaki wao ni matupaki wa kitupaki yao, sio wao. Naongea na 2Pac kabisa.
Wa namna gani?
Wa namna gani vipi? Yaani wewe mjui 2Pac marehemu au?
Ulikuwa unaongea naye wapi sasa unasema marehemu?
Marehemu sasa jinsi nimemweka kama 2Pac marehemu. 2Pac yupo hai unajua eh. Yupo Cuba juzi usiku ni ilikuwa saa ngapi? Saa 4.
Yupo wapi? Yupo wapi?
Pigia, yuko Cuba, nilikuwa naongea naye. Nenda Cuba juzi juzi hapa. Alinipigia tukakutana naye. Hata hivyo pini yangu, so unajua nimemwachia yeye pini, unajua nilikuwa nimeisahau, amechukua pini amevaa. Nilikuwa nimeongea naye kuna vitu fulani tumepanga, yani anataka kurudi kidunia aoneshe wananchi kwamba yupo. Sasa akaniambia Chidi, unajua ni sisi mambo yetu tunayofanya ni kwamba tuje na idea gani, unajua yani tutafute kitu gani. Nikamwambia tusifanye ngoma kwanza, umeelewa? Tufanye kama kimovie kifupi cha kuonyesha kwamba Chidi yuko na mwanae, kwa sababu unajua Paki apetupenga mwanangu au vipi, kwamba tufanye ki short movie cha kuonyesha kwamba tuko pamoja. Kwa wakati niko Cuba kule tukashoot picha kadhaa, unafahamu? Tuko yani sasa hatutaki kutoa kama teaser. Teaser chukueni video ya muda kwanza. Umeelewa? Kwa kile kisha editiwa tutakitoa. Umefahamu? Tukishakitoa ndio tutaonesha dunia kwamba bwana kumbe 2Pac yupo afu na mwanae yuko naye bwana. Sema pini yangu ameichukua, inabidi nifanye mpango nikachukue pini yangu pia nirudishe. Kwa hiyo tutapotoa hilo video nitakushtua. Tutakuja tutafanya naye interview kwa sababu nataka kuja Bongo. Sasa nimwambie inabidi tutengeneze picha fulani kwamba yani watu ukija Bongo aje kama Beckham vile. Isionekane kama Tupenga yuko Bongo, unajua. Nitakuwa nachanika kule by the way. Au bwana. Kwa hiyo tumeongea naye yuko, kuna mpango wa ngoma nimefanya naye. Au bwana kwa Mensen Selector pale nimemtumia beat, umeona bwana. Katia verse moja, mimi nimefanya chorus, nafikiria kumtafuta mtu mwingine wa kuweza kufanya chorus hivi, umeona. Kwa hiyo tuko kwenye mpango, kuna ngoma mpya inakuja, nafikiri labda mwezi unaofuata kutoa Chidi Benz featuring 2Pac ambayo yani iko vizuri yani, umeona. Amepiga verse moja, alikuwa apiga baa 16 lakini amepiga baa 8, unajua.
Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wendo chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopatwa majaribu.
Mimi nimekamatwa kweli, lakini sikukamatwa na madawa wala sikukutwa navuta madawa, mfahamu eh? Na pia nimefanya vipimo au bwana, sijakutwa pia na madawa vile vile, umeona. Lakini sasa unajua kuna kitu kimoja watu wanachanganya. Sasa hivi imefikia sehemu watu wanasema yule bwana kashazidi bwana. Watu wengi wanamsaidia sasa hivi washakufa nguvu, unamsaidia hivi anafanya hivi anaharibu tena. Watu wasitengeneze stori zangu ziwe kama ni kitu kibaya katika mziki wangu. Watu wangu wale wabaya, wale washindani wangu wale, wao ndio huchukua stori zangu Na kuzifanya zisambae vibaya, unajua eh? Lakini sasa watu kama wanaelewa huu ni ushindani, unajua? Yani watu wanamuogopa sana Chidi, unajua eh? Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna habari yoyote mbovu ndio inakuwa ndo advantage sasa. Kwa hiyo wale watu wanachukua ile habari mbovu ndio inatengenezwa inasambazwa. Chidi karibu tena amekamatwa, sijui na madawa sasa hivi wanasema amekamatwa nauza. Sasa mimi naona stories zinabadilika tu. Mwanzo nilikuwa naona nimekamatwa navuta, sasa hivi nimekamatwa nauza. Umeona? Kwa hiyo ni story tu zinabadilika. Wananchi kama wanatakiwa kuelewa, wanatakiwa waelewe tu. Unajua kama muacheni bwana. Alafu hizi story za madawa, kwani amevuta madawa stage? Umeona si? Stage sasa akija anapiga mawe. Anarusha watu, si ndio? Haya madawa gani anavuta? Amekuwa hospitali.
Watu wakakuona uko mahakamani pia
Mahakamani sijaonekana. We, hamna hata picha moja inaonekana niko mahakamani. Nani ana picha niko mahakamani?
watu wako nje kwa dhamana.
Mimi mara nyingi nakuwaga nje kwa zamana. Yaani mimi kwa nje yangu nyingi niko nje kwa zamana. Umeona? Kwa hiyo ni zamana ya wananchi ambao wamekaa wananiwekea zamana mimi kuishi. Yaani mimi kuishi kwangu huru ni wananchi wangu wananipenda. Alafu unajua usifanye masiara, yaani Chidi anapendwa sana unajua. Wanajaribu kunitafutia tafutia vitu watu waniharibia haribia, lakini wana comment sijui kwenye mambo yao Instagram sijui nini. Unaona watu labda watu 50,000. Hata Chidi anapendwa na watu 50,000 mshikaji wangu. Napendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo haiharibu kitu.
Sawa, tuitafsiri kama kiki, unaenda kuachia ngoma yako mpya video.
Tidi amenitumia message. Wewe unashika nini? Tidi amenitumia message, ananiambia Makwilo, nilikuwa nimetumekana tu discuss, nishajua hizi story zote za kukamatwa, si polisi, si nini nini, zote hizi fix, unatafuta kiki ya kutoa video. Nikamwambia mimi natafutaga kiki mimi. Mimi kwanza hata unajua kwa mitandao sikuwepo unajua. Mimi account zangu zote watu wamenifungulia unajua. Kwa hiyo yani sinaga kiki, mimi mwenyewe kiki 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 kiki.